Matamanio. Na ndio maana wataalamu wanakuambia maisha yanaanza na miaka 40. Ukifika miaka 40 ukawa unafanya mambo ya miaka 13, umechelewa. Katika kukua kwa binadamu upo umri wa matamanio kabisa, unatamani hiki. Ndio maana hata umri, kuna umri ambao unatamani kuoa na kuolewa upo, na baada hapo pia unapita, unaamua kuwa msela, umeshindikanika. Umenielewa? Kila jambo lina umri. Nimetoa hii elimu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa halmashauri, kwa sababu namuona DMO, sisi wenzake tukimuona tunamuona huyu kwamba ana future mbele. Unanielewa? Kwamba huyu hapa kesho hao ndo wakurugenzi wa serikali, hao ndo makatibu tawala, ndo ma DC, ma RC, ndo makatibu wakuu, ndo wakurugenzi wa wizara, ndo atakaye kuja kuanza kupush, na atakuwa anauliza maswali haya haya, anasikiliza, kwani mna shida gani kufanya? Sio, unanielewa? Upo umri na msicheze na umri. Mwalimu Mwakasega alikuwa anafundisha somo la nyakati. Na wale ambao ni Wakristo kasomeni kitabu cha nyakati. Usicheze na nyakati. Yaani mimi leo hapa nikishindwa kutamani wananchi kupata maendeleo, nitatamani lini? Sio, mnanielewa? Nitatamani lini? Nikifikisha miaka 70 rais akanipa ukuu wa mkoa, na kuja hapa naanza kuwaelezea, unajua zamani wakati Mwinyi ni rais, yaani huku kulikuwa na ukungu sana. Kulikuwa na mzee anaitwa Mzee Tuntemeke. Alileta miti Makete. Alafu sasa mambo ya Tuntemeke hapa yanakuja. Sio, mnanielewa? Mimi umri wangu ni mambo ya kwamba tujenge kituo, tumalize, tufunge umeme, barabara, hiki hiki, wananchi wapate huduma, ndio umri wangu. Na mtu ambaye ni mzee yuko pale anasema, ah, ni umri wao. Ngoja wakimbizane. Ndio maana Nyerere akiwa na miaka 30 na alipigana kupata uhuru wa nchi. Sio, unanielewa? Sasa angekuwa na miaka, wale wazee wa Dar es Salaam walikuwa wanamshauri, wanamchangia michango kwenda Yuno. Lakini unajua mstari wa mbele wako nini? Vijana wanakimbizana. Na ndio maana unamuona hapa mwenyekiti yuko kwenye umri. Amefanya kwenye umri wetu, anaenda kwenye umri wa katikati, anafanya. Na anaanza kutusahihisha sisi kwamba hilo haliko sawa. Lakini mwenyekiti kwa mfano sasa tuseme mwenyekiti, sikupangia udiwani, lakini chukue mwenyekiti awe mgombea udiwani mwaka 2050.